Mpenzi mtazamaji wa Panga Classic Online TV, karibu katika mitandao yetu ya kijamii inayopita kwenye skrini yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare ili wa kwanza kupata habari zetu na matukio mbalimbali. Asante na karibu.
Salome, tafadhali patia kijana yangu muda kidogo tu na kuhakikishia Silas lazima atamuoa Magi.
Mimi naona sasa wakati umefika Silas amjue babake.
Ati nini?
Either umwambie ama mimi nimwambie.
Salome, nimekuheshimu tena sana. Na ukitaka hiyo heshima ipotee saa hizi kwako, ita jina huyo mwanaume hapa tena.
Kwa nini? Juu Silas hana haki ya kujua babake.
Amjua amfanyie nini? Anamsaidia na nini? Tangu mwanaume atoke hapa akaniacha na mimba ya Silas. Ha? Ashatusaidia na nini? Ndio sasa Silas amjue. Ha? Salome, mimi nimelea Silas na mikono yangu miwili peke yangu kama baba na mama. Unanisikiza? Na sijawahi jali, hata haijawahi nisumbua huyo mwanaume alienda wapi. Ha? Kwa hivyo ukitaka kunikosanisha mimi na Silas wangu, ha? Nenda ukamwangalie pali yako umuelezee. Unasikia?
Rufina, Rufina, Rufina. Mimi siongei juu ya huyo mlevi wako mwenye alikuacha. Kwanza hata ninajua mahali anaishi. Anaishi tu hapa Mukuru kwa Njenga. Naongea kuhusu the real father wa Silas. Sio wewe mwenye alikutoroka.
Unamaanisha nini?
Yaani Rufina, saa zingine hata huwa unaniangusha. Mbona ukuangi mjanja? Ile siku pale nikiongea kuhusu wasichana wa kazi wakienda kufanya kwa nyumba za watu alafu wanakuwa na relationship na wadosi wao, hukushikanisha?
I thought we had a deal. I was supposed to do what I was supposed to do, and you were supposed to keep your end of the bargain.
Sikiliza hapa wewe mwanaume. Sofia ni mtoto wangu tu peke yangu. Na kama niko na jambo lolote la kumwambia, lazima nitamwambia. And yes, nimemwambia kila kitu. Hiyo ndio matunda ya kwenda kinyume na makubaliano yetu. I hope next time utafikiria mara mbili kabla ya kuni cross.
Hello, mother-in-law.
Hello, Sophia.
I wanted to ask you if I made the best decision by asking Louis for a divorce. Do you think it's the right thing to do? To give your son what he wants?
Shocking as it was, any woman asking for such has clearly given it a lot of thought. So if you're content with it, then I think it's okay by me.
Yeah, I bet that's honest enough. Because I don't want you guys to think that I'm after the cash or anything. Because truth be told, I don't like shortcuts in life.
They are dangerous and they never last. I wouldn't take any shortcuts to get rich in life like other people would do in this world. Some would go to the extent of even doing dangerous things just to get rich. Did you know that wealth acquired through getting dirty doesn't last? But these same people use that same wealth to give it to the church. Sad, right? I know. That's not the path Sophia would want to take. I wouldn't want to disobey God. Anyway, I was just here to clear the air. But it really hurts that I'm not going to be a Hausa anymore. Or even be called somebody's wife. And even you, losing your title as my dearest mother-in-law. It really breaks my heart. But I leave that to the lawyer, my almighty. And one more thing. I really admire your bond as a Hausa family. You guys have the strongest bond. Please don't lose that. But Victor?
What about him?
I don't know. Sometimes it's like he feels so left out. I even wonder if he's a Hausa.
Sophia, what are you trying to say?
Oops. My bad. I guess only the mother knows the truth of the matter.
Na mpenzi mtazamaji wa Panga Classic Online TV, na usisahau kutufollow katika mitandao yetu ya jamii inayopita kwenye skrini yako hapo. Tafadhali usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu na matukio mbalimbali. Asante. Endelea sasa.